Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Ama baad, tunaendelea na pale tuliposimama jana katika aya ya 8 ya surati Al-A'la. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wanuyassiruka lilyusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra. Tayib, tumesimama tumesema wanuyassiruka lilyusra, na kuna tofauti kama tulivyoeleza jana kwamba kuna kauli wanuyassiruka, na kwa desturi sisi tunasema wanuyassiru laka, tutayafanya mambo ya mepesi kwa ajili yako usipate tabu. Hiyo stage ndio binadamu anaweza kufanya nuyassiru laka, tutakufanyia wepesi, tutajaribu kufanya hivi na hivi, tutarekebisha rekebisha usipate tabu, sio tunavyosema, au sio? Lakini Mwenyezi Mungu hajasema hapa wanuyassiru laka, hatukufanyia hii mpaka uweze kujiacclimatize, yani kujirakibisha kwa mujibu wa nini sheria inavyosema. La, tutakufanya wewe wifqan bisharia, kwamba wewe kila kitu chako, moyo wako, kufikiri kwako, dhamiri yako, nia yako, imani yako, utaona uwepesi kabisa, kwa sababu yanakwenda sambamba na yale yaliyopangwa kisheria sheria Mwenyezi Mungu aliyoiweka. Nuyasiruka wewe, kwa sababu mmoja anaona mambo magumu, mmoja anaona mambo mepesi. Mmoja anapenda kila mara anatawadha, anaingia tawadha anasali, huyu anainama usiku mwingi anasali qiyamul layl, mwingine usingizi mtamu bwana chana. Mwingine kwambia wewe godoro mtamu kweli, laini kama nini na starehe, lakini kitanda cha peponi kizuri zaidi na godoro la peponi zuri zaidi. Sikutaki. Anaondoka kama tulivyosoma leo Ijumaa leo, tatajafa junubuhum anil madaji, mbavu zao zinaondoka katika magodoro yao, yaduna rabbahum khawfan wa tamaa. Baada ya sijda, sura Sajda hii tusoma leo. Kwa hivyo taisir, Mwenyezi Mungu anamjalia mtu wa kullun na kila moja muyassar, amefanyiwa wepesi kama apendavyo Mwenyezi Mungu kumfanyia wepesi. Lakini Mtume sasa atuhimiza i'malu, fanyeni kazi mpaka uone ule wepesi. Fa man ata wattaqa sadaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra, tutamfanyia wepesi. Na dua nyingi tunaomba kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Allahumma sahil lana umurana wafarij kurubana. Unaomba dua kama ile tulivyosoma sasa hivi kila siku mwanzo, Rabbi shrah li sadri wa yassir li, unaomba taisir, wa yassir li amri, ishrah li sadri, nipanulie kifua changu, ondoa dhiki yote, panua kichwa changu, tia ilmu ndani yake, nitengenezee hapa moyoni, ule moyo uko na imani, mambo yote yatakwenda vizuri. Rabbi shrah li sadri, na sadr kifua, wama yahtawihi, na kenye kubeba kifua, na ni moyo ndio kitu kikubwa zaidi Na imani unakusudia nijalie niwe na imani unaoipenda wewe Mola, sio ndo manake. Rabbi shrah li sadri wa yassir li, yassir li, kwa ajili yangu amri. Hapa nini hasema wanuyassiru laka, wanuyassiru moja kwa moja, na hii stage kubwa zaidi kuliko yassir li. Lakini sisi tuombe kama alivyoomba Musa alayhi salam katika sura Taha, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fungua fundo zote za uzito wote uliokuwa katika ulimi wangu, ujalie ulimi wangu unatoa tu maneno matamu, maneno ya almasi ya dhahabu, maneno ya hikma yawe yanatoka tu. Wahlul uqdatan min lisani, kwa sababu ukiwa na uqda, ukiwa na fundo, ikiwa unajua fundo linafanya tabu, ile kamba uzi hauendelee moja kwa moja, fundo lazima ulifungue kwanza ili upate kuendelea moja kwa moja, au sivyo? Kwa hivyo wahlul uqdatan min lisani, ulimi ufungue ya Rabb, iwe niwe na talaqatul lisan. Ala wewe unaomba hivyo, wewe una kisembe, tutamjalia ndugu yako Haruna akhi.
Ushdud bihi azri, huyo ndio atakayenisaidia. Badala ya mimi kuwa msemaji, mwachie ndugu yangu, maana msemaji mzuri atanitetea na kuyatengeneza mambo zaidi katika da'wa. Hapa wanuyassiruka lilyusra, tunasema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, na ndio mwisho ayat kama aya kama hizi, aya saghira, maneno mawili, kalimatani walakin tahmilu min almaani, hubeba maana katika wanuyassiruka lilyusra, inabeba min almaani hayarat alalbab, imewashangaza wenye nyoyo za akili kubwa kubwa, akili kubwa, alalbab, ashabu alalbab. Mwenyezi Mungu anawasifu ashabu aluqul, wenye akili. Hata katika sura Al-Imran mwisho mwisho tunasoma nini? Liulil albab wapi, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, katika hali zote, wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, wamekuwa wamejitupa, wanataka kulala, time zote wanamdhukuru Mwenyezi Mungu, hawachi wakati wote fursa ile kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Hao ndio ulil albab. Hayarat al-albab wal uqul, imewashangaza watu maneno wanuyasirika lilyusra, na kwa nini si wanuyassiru laka? Maneno haya inabeba juz'an kabiran min ad-din, sehemu kubwa sana ya dini inabeba at-taysir, maana kubwa sana. Na kama tulivyoona kwamba katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kuelezea kwamba dini haitaki kufanyiwa ugumu, Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaelezea kwamba hadithi inasema nini, la yushadda, hadithi yenye kusema nini? Inna dina yusr. Abu Huraira radhiallahu anhu ananukulu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii rawahu al-Bukhari, anasema inna dina yusrun walan yushadda dina ahadun illa ghalabah, kwamba dini hii ni nyepesi, dini haigombaniwi na kupigana vita na watu. Nataka mimi nifanye, nataka utaweza kuizidi dini, fanya kiasi chako, itakushinda tu, itakughilibu, itakushinda. Lan yushadda dina, usijaribu kucompete, kushindana na dini, fanya kiasi cha ulichojaliwa kuweza kufanya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Be fanya kwa kiasi unachoweza kufanya kwa muda wako. La yushadda ad-din il ahadun, mtu yeyote haiwezi dini illa ghalabahu, itamshinda tu, kwa sababu inna dina la yukhadhu bilmughalaba faman shadda dina ghalabahu wa qata'ahu. Hivi ndio wanaosema sharhi yake, yeyote anayejaribu kushindana na dini basi itamshinda, hakuna yeyote anayeweza. Utakufanya utakuabudu masaa 24 wewe, hajaribu kama unaweza na 25. Na wale waliosema kwamba nini, ikiwa mtume hali ile na sisi tuko hali gani? Basi mmoja akasema mimi sitofunga maisha yangu sitokula, nitafunga moja kwa moja. Na mmoja akasema mimi ni sitolala usiku kabisa, kucha nitasali. Na mmoja akasema nini, la tazawaji nisa, sioi, maana napotezea hata dakika chache za starehe za usiku, sitakoa na kupunguza nguvu zangu, nataka niwe imara katika kufanya ibada. Mtume sasa akasema fama balu qaumun, vipi kuna watu wanasema hivi na hivi na hivi, mimi bora wenu kuliko nyinyi, au sio? Na mimi ninafunga na ninakula na ninalala na ninasali, watazawaju nisa, na ninaoa. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, asiyetaka sunna yangu hayumo pamoja na sisi, hayupo pamoja na mimi abadan, laisa minna. Kwa hivyo ukishatolewa laisa minna khalas, ndio pepo haipati. Kwa hivyo hapa najaribu kuondoa zile fikra za watu kwamba dini lazima ibada full time. La, huwezi kushikilia kwamba hii ndio maana wanayasirika lilyusra. Hadithi inaleta maana nyingi sana, ikiwa hadithi hii au hadithi zote nyingine kama tulivyoeleza, ambapo chungu zima, dini nyepesi. Tizama uwezo wako, itizame dhamiri yako inakwambia nini. Maana mara nyingi utaulizwa maswala, bwana, nataka kuuliza swala shekhe, nini ati hii halali wala haramu? Hii halali haramu. Swala dogo tu, istafti qalbak, iambie nafsi yako, iulize, bwana, hii vipi? Ukitia shaka kidogo, acha pembeni.
Ukitia shaka kidogo, liwache jambo la madha si la dharura hivyo, hata kujua halali haramu. Taibu, wewe unaweza kuniambia maelezo ninavyofahamu mimi, sio hasa ilivyokuwa hasa ile kusudio la swala lako. Unanipa vipande tu vya swala, halafu mimi nakupa fatwa kwa mujibu wa swala lako, na kwa hiyo haina neno. Ah, unaona bwana, fulani kasema haina neno, kumbe kaficha dhamiri yake ilikuwa ndani yake, hajaeleza katika swala lake. Ndio kwa maana hadithi hii kubwa sana, mwenye kutoa fatwa kubwa zaidi yule mwenye jambo lenye sahibul amr, halafu alifanyia wepesi atakavyo, lakini asitoke katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Halas, dini yusra. Wewe huwezi kusali usiku, huwezi, unaumwa, unachoka, kazi zako ngumu zinakufanya ufanye masaa zaidi ya 10, uko taabani. Halas, ushasali isha, sali rakaa moja natosha, moja tu umeshapata kiamu leili. Mbili na moja umeshapata kiamu leili. Usishindane na tembo. Wengine watu saa 7:30 8 wameshaamka, hamna kulala tena mpaka Allahu akbar, Allahu akbar, napiga rakaa mbili, kul ya ayyuhal kafirun, kul Allahu, rak'atay subh khair min dunya ma fiha, rak'atay alfajr. Hao wanakuja zao msikitini, huyu mmoja kasali rakaa moja tu, mmoja kasali rakaa 11. Haya, ikhtilaf. Mwenyezi Mungu anajalia kila ma kwa mujibu alivyoumbiwa mtu, muyassar, kwa hivyo anavyoumbiwa. Tizama moyo wako, ulize fatwa yako, itafute, istafti qalbak. Hata wa in aftauka aftuk, wakikupa fatwa na fatwa wewe utaona hii jambo hili halikalia uzuri, jiepushe. Katika dini kuna mambo ya halali mengi na yanaachwa maksudi. Katika sehemu ya fiqh inasema ni saddu dharai, saddu dharai, unaweka mipaka katika mambo ya halali. Kwa nini? Kwa kuchelea kwamba natija yake itasababisha mambo ya haramu, itasababisha mambo ya nini? Haram. Khalas, hii halali lakini sitaki. Uwe mwenye kukinai, moyo wako unaogopa al-khashya, kama tulivyoendelea kusoma hapa, basi itakufanyia wewe uelekee katika njia sahihi. Kwa hivyo turudi tena kwa madini, usifanyie kwa nguvu sana, kwa kadri ya uwezo wako na imani yako na ulivyoandikiwa na Mwenyezi Mungu utafanya. Wanuyassiruka lilyusra. Halafu anasema nini? Anasema aya inayofuatia, fadhakkir in nafaati dhikra. Fa basi, fa hii tazama natija ya nini yaliyozungumzwa kabla. Sanuqriuka fala tansa, tutakusomea, tutakufundisha Qurani yote. Jibril atakuja atakuteremshia hukumu baada ya hukumu, sheria baada ya sheria, maelekezo, fanya hichi usifanye hichi, yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wewe kuwafunza watu. Yote haya na tutafanya mambo mepesi kwako, hatukufanyi dini kwa ngumu. Adini yusr, dini nyepesi. Kwa hivyo fa basi fa hii unakuja na maana chungu zima aliyotangulia tia fa. Kwa hivyo dhakir, kumbusha. Sio tutasoma tumefadhakir in nafa'at dhikra sita katika kila neno, chambua neno, kuna sehemu ya maelezo yake katika fa, maelezo yake katika dhakir, sio fadhakir. Basi ikiwa ni hivyo, kumbusha. In kana al-amru kadhalika, ikiwa jambo ni kama hivyo, fadhakir, fadhakir, kumbusha. Lakini akasema hapa in nafaati dhikra, ikiwa hii dhikra ita nini, itafaa. Fadhakir in nafaati dhikra. Tayib, ina maana kwamba na wengine haitwafaa, au sivyo? Ndio Makureshi, sanadil Qureshi, mipande ya Makureshi hiyo ilozama katika starehe zao na ulevi wao na utajiri wao na watumwa wao na ibada zao ambazo haziwakalifishi jambo. Wakishaabudu masanamu haambii usifanye hichi fanye hichi, abadan. Sanamu hao wazuri, miungu mizuri bwana, haina tabu bwana. Huyu Mungu mmoja huyu, tufanye hivi, usizini, usiriba, usifanye nini, haya tunaweza sisi. Kwa hivyo kuacha zile starehe ghafla, matamanio yako, ukaingia katika ibada ya Mwenyezi Mungu ambayo akili inakwambia fanya hivyo, lakini matamanio yanapingana na akili. An-nafs amaratun bisu, nafsi inakuamrisha kutaka kufanya yale maovu. Mwenyezi Mungu anaita maovu yote hayo.
Moyo wako unasema wewe hizi ndio starehe zenyewe lakini asu amar na nafsi inakupeleka kule kwenye soko, na ndio kwa maana kwamba nini, pepo imezungukwa na nini, na makari ya mambo unakirihi unachukia unayofanya. Kuinuka usiku, kutoa sadaka, mali yangu nitoe inapungua, ni kufanya ibada nichoke, meta kupumzika, kulala, haya mambo kumbe ndo zile haya mambo kama utayafanya unakatakata miba, unakatakata mara unashtukia umeshafika peponi. Na kinyume chake wanar, na nari imezunguka nini, hufati nar bilmaladhat, imezungukwa moto na matamanio ya kila aina, zina, ulevi, mambo nini, kusema watu, mambo yote haya wewe unazama tu, unashtukia pom, unatumbukia motoni, kama kwamba moto umefichwa. Kufichwa kwako ndio ule umri wako na huioni mbele yako, lakini ukishatoka roho ndo pale ndio utapokumbuka, pale ndio utapoona kila kitu. Annasu niyam, watu wamelala. Ukweli unaelezwa, Qur'ani imekuja sanukuriuka, tutakusomea na ueleze watu, na yote yametajwa na hadithi za Mtume zimekuja kusherehesha Qur'ani na mingineyo, lakini binadamu amezubaa, amepuuza haya yote haya. Annasu niyam fa idha matu intabahu, watu wamelala, wanapokufa ndio wanatanaba, kumbe hivi, kumbe hivi, tena nilikuwa najua. Ndio sasa kweli, basi dini ilikuwa nyepesi, basi leo unaokatazwa tu. Ndio kuna ibara mmoja anasema, ibara hazzatni, maneno ya hikma madogo, lakini yamenitetemesha, yamenitikisa na kunitetemesha. Maneno gani hayo? Yeye mwenye hikma anasema, la yudriku naim, anayelala, la yudriku annahu yahlum, anadiriki kwamba kweli anaota, annahu yahlum illa baada an yastayqidh, ila baada ya kushamka, no kweli wallahi, anacheka tu mwenyewe. Nini unacheka bwana? Toka usingizi nimeota ndoto nzuri bwana, alafu anaelezea, au sio? Lakini anapokuwa kalala anakumbuka. Na ikiwa maovu unafikiria mtu anataka kukuua, anakupiga, anakunini, anakutesa, ukizinduka alhamdulillah ilikuwa ndoto tu au sio? Ndoto. Hawezi kujua hii ibara hii, anasema la yudriku an-naim annahu yahlum illa ba'da an istayqidh, baada an yastayqidh, anapoamka pale anahisi kumbe alikuwa naota. Kadhalika alghafilu anil akhirah, yule aliyeghafilika na akhira, la yudriku madhiya, hawezi kudiriki yale aliyopoteza, illa baada an yatiyahu almaut, ila baada ya kujia mauti. Rabbana la taj'alna min alghafilin, Rabbana la taj'alna min alghafilin, usijalie katika watu walioghafilika. Naam. Kwa hivyo fadhakir in nafa'ati dhikra, fadhakir, naam, wewe kazi yako uonye watu. In nafa'ati dhikra nini, wal aks sahih, ikiwa tafaa itakuwa na ikiwa haiwafai, wewe muhimu sema tu, wako watakaowafaa na wengine hatawafaa, au sivyo? Ndio inapokuja mara nyingi hivyo. Kuna wakati mwingine upewe ile muqabal, kama katika aya nyingine wafasirini wengi wanapenda kutoa mfano huu, sarabila taqikumul har, na nguo ambazo nini zinakukingeni na moto na joto. Maana kiwa sarabila taqikumul bard pia na baridi, lakini haitaji wasarabila taqikum ba'sakum. Aya, kwa hivyo basi, yani kwa silaha na nini kukingeni. Kwa hivyo nguo za kukingeni na joto na pia na kadhalika, bali haina haja kutaja hii, huleta sharh pamoja na hii aya kwamba nini, in nafa'ati dhikra, na pengine wengine hawafai, na Mwenyezi Mungu akwambia baligh basi. Kwa hivyo wewe fadhakir bilqur'ani man yakhafu wa'id, khafu mwisho unaposoma, Wakumbushe watu kwa Qur'ani, kwa yule mwenye kuogopa siku ya miadi, siku ya nini, siku ya adhabu, siku kubwa hiyo. Kwa hivyo fadhakir in nafa'ana dhikra in kana al-amru kadhalika fadhakir. Kwa wale watakaoneemeka wakafuata itakuwa nini? Wal mushrikuna, kila ukiwapa nasaha hizo hawataki kufuata wenyewe, vichwa mchungu hawataki. Lakini je, kazi yako ya Muhammad ya kukumbusha si umeifanya? Na hapo tukitazama tukienda katika surati Lail inatuambia nini? Chini huko unasema nini? La yaslaha illa al-ashqa. Hapa tunasema nini? Fadhakir nafa dhikra sayadhakaru man yakhsha wa yatajannabu al-ashqa, sio? Utaikuta aya kule la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla, sio? Wasayajannabu al-atqa alladhi yuti malahu yatazakka, au sivyo? Tutaelezea, lakini tuiache kwanza hapa. Ikiwa dhikra itamfaa fanya. Hawa mushrikina, usikae ukajitesa nafsi yako, unataka lazima waingie, fala'allaka bakhim nafsaka ala la yu'minu, la taqtil nafsak, usijiwe nafsi yako, usijitese kwa majuto, ala adam imanihim, hawataki kuamini, illa yuminu bihadha alhadithi asafa, fala'allaka bakhi'un ala nafs, bakhi'un nafsak ala atharihim, bakhi'un nafsak ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Wachie hiari zao, la tantadhiru kathir min Quraish. Hawa wachie baadaye watakaokuja ndio watanufaika, ama hawa wako watakaonufaika, lakini wako wengi watakaokataa. Alhadaf, lengo atadhkiri inatakikana, imewafaa wala haijawafaa si muhimu kwako, kwa sababu na hii ndio njia kumtamin Rasul, kumpa moyo Kwa sababu itakuja siku wataulizwa, ingelikuwa hujadhakiri wewe, wataulizwa lam yatikum nadhir, usio na hoja kusema la, hajatujia mtume si. Qalu bala qad jaana nadhir fakadhabna, watakiri wenyewe wametujia mwonyaji kutukumbusha, fakadhabna, tukakanusha. Waqulna ma anzala Allahu min shay, ma nazzala Allahu min shay, ma nazzala Allahu min shay, hajashusha chochote. In antum ila fi dhalalin kabir, mko katika upotofu mkubwa nyie. Watasema hivi siku ya Kiyama, halafu ndio watajuta. Waqalu law kunna nasma'u au naqil, ingekuwa leo tunasikiliza tunatega sikio vizuri, hatukatia katika akili zetu, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa katika watu wa motoni wa sa'ir. Fa'tarafu bidhanbihim, wanatarifu hii katika surati Tabarak al-Mulk na katika surati Zumar hivyo hivyo, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watabururwa mpaka fikiwa jahannam kabla hajaingia. Hata idha jauha futihat abwabuha, tafika atafunguliwa milango jahannam. Haya, nani katokeza kwenye mlango? Pop katokeza waqala lahum khazanatuha, walinzi wa jahannam kwanza wanauliza kabla hajatiwa mkiri wenyewe kwamba tunastahiki moto sisi. Ndio huu uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Waqala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum, hajakujeni mitume miongoni mwenu, yatluna alaikum ayati rabbikum, akikusomeni aya za Mola wenu mlezi, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na kukuonyeni mkutano huu wa leo hii, siku yenu, hiyo ndio siku yenu nyie mnakwenda kustarehe motoni huko, ikiwa kuna starehe, si hamtaki kupata yaumikum hadha. Qalu bala, bala, ametujia ametueleza yote haya, wakiri wenyewe. Kwa hivyo faanzir in nafa'ati fadhakkir in nafa'ati dhikra, ikiwa tafaa basi watafuata wenye kumcha Mwenyezi Mungu, na wale itafaa kusema kukiri ukweli wao siku hiyo wanapofunguliwa mlango. Qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhabi ala alkafirin, imewathibitikia haki kwao neno la adhabu kwa makafiri waliokufuru na kukataa. Kwa hivyo Kusema hapa fadhakir in nafati dhikra, result yake inakuwa nini? Sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka mwenye kuogopa. Wayatajannabuha al-ashqa, yatajannabu, atajitenga, anakaa janib baid anha, anajitenga mbali na ule ukweli, hataki, anajitenga. Wayatajannabuha nani? Al-ashqa. Hapa juu kasema yakhsha, na hapa chini kasema nini? Al-atqa. Ukitizama hapa imetumika neno yakhsha, kuogopa, sio? Kinyume chake nani? Anayejitenga, yule asiyogopa, si ndo maana yake? Lakini katumika neno gani? Al-ashqa, mwovu, shaqi, mwovu. Kinyume cha shaqi nini? Taqi, al-atqa. La yaslaha illa al-ashqa, hatoingia moto. Surati Al-Layl, Wal-layli idha yaghsha wa nahari idha tajalla, sio mwisho? La yaslaha illa al-ashqa, hatoingia moto huo ila yule mwovu, alladhi kadhaba wa tawalla. Tawalla yatajannab, yatajannabua. Alladhi nini? Kadhaba, kakanusha, kakataa, akajitenga. Walladhi kadhaba sayujannabuha, hapa kinyume, hapa nini? Hapa sayadhakaru man yakhsha, itamkumbusha na atajitenga, yatajannabu al-ashqa. Kule nini? La yaslaha ila al-ashqa wa yatajannabu al-atqa. Naona tofauti moja hii na hii, kwamba hapa watakajitenga kuto kufuata hawa wema ni waovu, kule wataingia motoni watu waovu, watajitenga na moto ule, watajannabu al-atqa, wacha Mungu. Hapa kule imetumika ashqa kwa al-atqa, hapa hajatumika atqa, imetumika yakhsha. Yani maanake yakhsha na yatqa pamoja, maana moja, eh? Na yule la yatqa anakuwa lil ashqa. Ukikusanya na aya, kuna muqabalat baina nini, baina surati Layl, mambo mengi. Hili moja tu tutakuja kusoma Layl, tutarejea rejea pia inshallah, na hii sabihisma rabbikal a'la, hii tutizame yale munasabati ile kwenda sambamba yani, eh? Kwa hivyo hapa ndio wengine wanapenda kusoma nini, la yaslaha illa al-ashqa, anaichukua al-ashqa anaitia katika aya inafuata, al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabu al-atqa, atajipusha al-atqa. Al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Al-atqa ni anatoa mali yake, anayetaka kujitakasa. Qira'a nzuri, unaunganisha maana, eh? Lakini wanaopenda kusimama inda alfawasil katika nihayati alaya vile ni aula ya mwanzo kabisa, mwisho aya simama, mwisho aya simama. Kwa nini? Lianna hakadha kana yaqra'u rasul sallallahu alaihi wasallam, akisoma hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa tunasema kwamba idha kana dhikr tastafidu faqat watu in nafa'at dhikra, tutajuaje nafa'at dhikra wepi? Illa an tudhakkirahum jamia, lazima wawape nini? Waonye wote. Arifta man wa man, utamjua nani atakayepata manufaa kwa ukumbusho huu na nani aliyetakayokataa ukumbusho huu. Kwa hivyo this is your mission. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Wewe umekuja kwa ajili ya kuongoza. Ya ayuha almudaththir qum faandhir, inuka waonye watu. Kwa hivyo unasema hapa wa ta'mim, imewajibikia ta'mimu dawa, ta'mimu dhikr ad-da'wa, kuifanya amma kwa watu wote, ila almaqsud wa ghair almaqsud, kwa yule aliyokusudiwa kama tafata na yule ambaye kakusudiwa lakini hatakufuata. Baada ya kuambia watu wote, hapo ndio utajua man yantafiu bitadhkir, mwenye kupata manufaa ya tadhkir, wa man la yantafiu biha, na yule ambaye nini asiyefaidika nayo. La sabila ila dhalika illa ta'mimu tadhkir, hakuna njia yote ile ila kunini kuifanya general kwa watu wote, lazima. Kwa hivyo inafati dhikra wayamim, ikiwa itakaowafaa Ukumbusho utafaa na wengine hatuwafaa, wachie, itakuwa hujjatun alaihim, ama wale itakaowafaa hujjatun lahum, hoja itakuwa kwa upande wao. Waj'al lana alquran hujjatan lana la hujjatan alaina, iwe ni hoja itutetee sisi, sio iwe kwamba aya imesema usizini na mtu anazini, itakuwa hoja alaik. Qur'an imekwambia kwa nini umefanya, au sio? Kwa hivyo hapa itakuwa lahum au alaihim, baada ya kisha kuwa kuamim, kugeneralize katika nini, katika dhikra inshallah. Kwa hivyo tutasimama hapa, bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.